Nakukaribisha msikilizaji katika sehemu ya 9 ya hii simulizi yetu inayokwenda kwa jina la YALAANIWE Mapenzi. Katika sehemu tulikuwa tumeishia pale ambapo Carolina alikuwa amefika nyumbani kwa kina Amari baada ya kesi kufika ustawi wa jamii kutoka kwa Jenisi. Na ndipo ikajulikana kwamba Caro alikuwa ni ex wa huyu mtaalamu Amari. Sorana akamwambia kwamba mpe ex wako chai tena, hakikisha kwamba ina sukari tamu, maana atahitaji sukari pia ili maisha yake yawe matamu kama yangu. Zikipita dakika 5 hajaondoka hapa na kufuata na mabuti kwa heri. Sorana kama mpokonya mfuko wa Amari na kutimua mbio. Yaani huyu mtoto ni mshenzi. Samrembo kamnyang'anye basi, unajua kwamba kuanzia jana hana anachokula ni ice cream tu. Nilisha liliwa vya kutosha ise. Nizamu yako, inuka nawe twende huko. DX chai 3 za moto kwa ajili yako. Utazihitaji ili kuweza kuchangamsha maisha yako yaliyopoa. Samra alimkamata mkono Amari na kuondoka naye. Ala, nyendo hao wenda wazimu ndio nimeambiwa na Oscar. Sawa, nitaonesha cheti changu cha uenda wazimu. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Tuwe pamoja katika sehemu hii hapa ya 9 kujua nini kiliendelea. Mtunzi akiwa ni Salma Rashid Ramadhan, director ndio kusimulia Simulizi Mix ndo andaaji. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini ukitaka kuipata bila kusubiri yote mpaka mwisho sehemu ya 12 ni ndani ya Android application SMX app au kupitia WhatsApp nambari 0677062012 ikiwa hauwezi kuipata SMX app kwenye simu yako. Tuna pamoja kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi hii. Karo aliketi na chai zile zililetwa mezani. Mliagiza 3 lakini kabla mhudumu hajamaliza kuzungumza Karo kamedakia kwa juu. Weka hapo na uwezo wa kuweza kutumia zote mwenyewe. Mhudumu alikuwa ameziweka zote 3 kisha kamemkaribisha na kuondoka huku akiwa anageuka nyuma anamshangaa shangaa tu. Caroline alitia kidole chake kwenye chai ya moto na kukoroga kwa kidole kile kisha akaonja. Ni tamu. Akafanya vile vile kwenye chai nyingine zote na mhudumu alibaki kana mshangaa tu. Baada ya kumaliza kufanya hivyo sasa alianza kunywa chai taratibu huku akiwa anakumbuka aliyokuwa ameambiwa. Anahitaji chai ya moto ili kuchangamsha maisha yake. Alibaki anacheka tu akiwa anazungusha kidole chake juu ya kikombe kimoja cha chai. Upande mwingine wa simulizi. Halo mwalimu samani, mzazi wa Nuhu hapa, nilikuwa nauliza huyu mtoto yuko wapi? Tumetoka nje kidogo ya shule. Ah, basi sawa, nashukuru. Alijibu Amari na kukata simu. Amesema kweli? Akauliza Samra. Huyu mrais kile amejificha wapi? Amari alifungua ofisi ya Soren na hakumkuta huko ndani. Atakuwa yuko nyuma ya ofisi huyu. Samra aliitwa na mfanyakazi mwenzake. Kamtizame, ngoja nimsikilize huyu. Amari alikuwa ameenda nyuma na kumkuta Soren akiwa ameketi pembeni tu ya ukuta huko akiwa anakula zake ice cream. Kwa hiyo umeamua uje kulia huku kwenye matakataka kweli Soren? Akauliza Amari. Soren aliguna tu na kucheka kidogo. Haya, twende basi ukalie kule sehemu safi. Soren aliinuka akiwa ameshika kikopo chake cha ice cream. Nyingine ziko wapi? Nimemaliza. Soren alishangaa Amari. Kopo nimetupia kule. Alijibu Soren na kuwa anacheka cheka tu. Kweli ice cream 5 ndani ya dakika 5 tu. Ese tutaanza kuzibuana kabisa sasa hivi kwa kweli. Leta hiyo hapo iliyobakia. Soren alimpatia na kutangulia zake kuingia ndani. Yaani umekula hadi umekinaiwa tayari. Lo. Upande mwingine wa simulizi. Okay, umesema mpaka sasa hivi atakuwa na umri wa miaka mingapi? Aliulizwa mama Amari ambaye alikuwa yuko ndani ya ofisi moja hivi akijaribu kumtafuta baba yake na Amari kwa kutoa baadhi ya taarifa zake. Sawa, tutakapokuwa na majibu tutakujulisha. Kwa sasa hivi mfanya tu malipo ya awali pale. Itachukua muda gani? Akauliza mama Amari. Kwa sababu umetupatia na picha haiwezi kuchukua muda mrefu, lakini pia hatuwezi kukupa muda maalum kwa hili. Ni sawa, haina shida. Nitasubiri, ila naomba isichukue hata mwezi basi. Maana mwanae anakaribia kuoa na anamhitaji babake. Siwezi kukuahidi chochote kile, ila kwa kuwa tuna mawasiliano nitakutaarifu kwa kila ambacho kitakachokuendelea kuanzia leo. Nitashukuru pia. Alijibu mama Amari na kuaga, kisha kamera kiasi kipahala ambako alikuwa ameambiwa aende kwa ajili ya kufanya malipo ya awali. Upande mwingine wa simulizi. Kado, aliita James akimshangaa. Janice, aliita Caroline. Ni wewe nimekufananisha? Aliuliza Janice akiwa anamshangaa, na hii ilikuwa inamaanisha kwamba Caroline alimuongopea Amari juu ya swala la Nuhu. Ndiyo, ni mimi. Tunaweza kutoka kidogo tukaongea pembeni? Akauliza Caroline na kumfungulia mlango wa gari Janice alikuwa amepanda huku akiwa anazidi kushangaa uwepo wake. Usiku uliingia na Janice hakuwa nyumbani. Mama, aliita Amari alipokuwa amegonga chumba cha mama yake alikuwa amejitupia kitandani na kujifunika gubigubi.
Mimi naingia ndani. Aliyasema hayo Amari na kujaribu kusukuma mlango, lakini ulikuwa umefungwa kwa ndani. Mama, aliita Amari na kupata majibu yote yale. Mama, unajua unachokifanya hakiwezi kutatua hichi ambacho unachokidhani unakitatua. Fungua mlango. Amari aliita Swari na kwenda kumtoa mlangoni. Lakini nahitaji kuzungumza naye juu ya uwepo wa babangu. Unadhani kwamba kujificha ficha kwake ndo kutasaidia mimi kumpata babangu aliyenidanganya kwamba amekufa? Najua, lakini yeye ni mtu mzima zaidi na ana sababu ya kuweza kufanya hivyo. Usiwe kama Anubasi embu. Haijalishi na umri gani Swareni, napaswa kuweza kutambua historia ya babangu, kwani akiniambia alikataa mimba nitalazimisha nimjue. Hakukataa mimba, nilimtoroka mwenyewe. Alijibiwa na mama yake aliyekuwa amempita na kwenda kuketi, kwani aliona kweli haitasaidia chochote kile yeye kuzidi tu kumkimbia Amari au kumkwepa. Nuhu, nenda chumbani. Alitoa amri hiyo mama Amari huku akiwa anaketi kwenye sofa. Dasori, twende. Ndio alinyosha mkono wake akiwa anamuelekeza Soren aliyekuwa ameukamata na kuondoka naye pale. Amari aliketi sasa ili aweze kusikiliza kisa cha mama yake. Mjomba wako na babako walikuwa ni marafiki sana, hivyo nilikuwa na mahusiano na babako kwa asili. Mwisho babako alipata ajira mjini na alikuwa anataka kumwambia kakaangu juu ya mahusiano yetu. Nilikataa na kumwambia kwamba aende tu mjini pindi atakapokuwa katika mazingira mazuri basi aje amwambie na kunichukua. Aliondoka na kuniacha, ila haikuchukua hata miezi mitatu kakaangu alingatwa na nyoka na kufariki ndani ya nyumba ile tuliyokuwa tunaishi. Nilimzika kwa kusaidiana na majirani na mwishowe nilijigundua kwamba nilikuwa na mimba yako. Ilikuwa ni miko na aibu sana kijijini kwetu kubeba mimba kabla ya ndoa. Niliona aibu na kutoroka usiku pasina kumwambia mtu yote ule, hata babako pia hajui kama nina mimba, na sikuwahi kabisa kurudi tena kijijini kule. Kwa hiyo aliyefariki ni mjomba, sio babangu? Akauliza Amari. Ndio. Haukuwahi kupata taarifa zote zile babangu? Hapana, ila naamini kwa miaka sasa hivi atakuwa na familia yake, na ndio sababu sikuwahi kumtafuta, na wewe hukuwahi kuniuliza tena tangu nikwambia kwamba babako alikuwa amefariki. Ila nimepanga kesho nitaenda kijijini kule kwa sababu na imani kwamba arudi Juma sio mtu ambaye hupoteza ahadi zake. Ungependa twende wote? Hapana, usijali. Haitachukua muda mrefu kabla ya kumpata babako. Wewe baki tu na hawa wawili hapa. Alizungumza mama Amari na Amari akamkubaliana na mama yake. Asante mama, na samani pia kama kuna mahali nitakuwa nimekukwaza eh. Hapana, ni haki yako kutambua kweli. Na kuahidi kwamba kabla jamaa Soren tayari nitakuwa nimeshampata babako. Asizani, natamani nifanye haraka haraka sana huyu kabla watu wengi hawajagundua kwamba ana mimba. Ni sawa, nami pia nitafanya haraka haraka hivyo hivyo. Alijibu mama Amari na kumtizama mwanae kwa akiwa na tabasamu. Nini, mbona kama unanicheka? Natamani nipate mjukuu wa kike kwa kweli. Kama umeniletea Nuhu tena hakuna kupumzika hapa, unampa nyingine tena. Mama bana. Na huyu atakuwa ni wa kiume mkorofi kama nini ese. Unajua nimemkuta anakula ice cream kule mahala tunakohifadhia takataka. Hii hiyo ni kwa sababu ulikuwa umemnyima kula, si ndio maana? Anakula nyingi sana. Just imagine kwamba dakika 10 tu kashamaliza vikopo 5 vya ice cream. Msimulia vikopo, mnunulieni hizi hapa za 100 100 tu. Akila hata tatu zinamtosha. Hey mama bwana, kwa nini nadhani kwamba nani ambaye kamnunulia? Si huyu huyo anayeita dada Swale ni huyu katoroka shule kwa kamletea. Hey, alafu kako wapi vile? Walienda nani eh? Nakwambia atakuwa kaenda kumpa ice cream huko. Amari aliinuka na kuelekea chumbani kweli. Aliwakuta kitandani. Soreni alikuwa anakula ice cream huku Nuhu akiwa anasikilizia tumboni. Da Soreni, mbona mtoto acheze sasa? Bado mdogo bwana, akiwa mkubwa atafanya hivyo. Soreni, kweli unakula ice cream tena? Akauliza Amari akiwa anashika kiuno. Kaka Nuhu kanipa, alijibu Soreni. Mdogo wangu mwache ale bwana, we mkubwa, alijibu Nuhu. Unajua Nuru, huyu mtu akiumwa kifua na kuambia kabisa utaenda naye hospitali utajieleza mwenyewe kwa daktari. We mwenyewe sitapeleka mimi mtu hospitali. Amari akawa ameenda akamnyang'anya tena Soren, na hapo hapo simu yake iliita, alikuwa ni Mr. J. Alo Mr. J, hebu njoo nyumbani mara moja. Sawa. Amari alikata simu na kuaga. Naenda kwa baba mara moja, ameniita. Haya, alijibu Soren na Amari alipoondoka tu, Nu alizama chini ya uvungu na kuvuta mfuko huko kama ametoa kikopo kimoja cha ice cream na kumpa Soren, halafu akarudisha vingine. Kula kula mdogo wangu awe mkubwa asinimsikie. Yaani nitakutolea mdogo wako bonge mkubwa. Yaani akikaa tu siku mbili tayari huyo anaongea. Dasore mdogo wangu atakuwa ni wa kike? Sifahamu. Ila awe wa kiume bwana, ili nicheze naye michezo yote ya kiume na niwe namfundisha. Unamfundisha nini sasa? Na hesabu hujui. Nani kasema? Nani kasema sijui?
Mimi najua ila wale walimu bana wana kielele sana. Wanasema kwamba eti ukijua sayansi na hesabu vizuri unakuwa ni doctor. Mimi sitaki kabisa kuwa doctor. Unataka kuwa nani? Akauliza Soren. Askari. Toba, askari. Sasa ndo kazi gani hiyo? Si afadhali hata kuwa mwanajeshi? Sasa hiyo ndo kazi gani? Askari ndo kazi nzuri aisee. Unaenda kwenye mission za kukamata majambazi, unayatia ndani. Unaokoa watu na mali zao. Unaenda kwenye mission za siri aisee, hadi raha yani. Mungu wangu, huyu mtoto anawaza kazi gani hizo jamani? Ndo nataka hiyo sasa. Maliza nikupe ice cream nyingine alafu sikia. Mdogo wangu na yeye atakuwa ni askari. Yaani hii nyumba inatakiwa tuwe ni maaskari wawili, alafu au wadogo zangu wengine wawili wa kike hao. Mmoja atakuwa ni mwandishi wa habari, anakuwa anatusifia sana kwenye TV. Mwingine atakuwa ni model, na yeye pia anakuwa anatusaidia kuweza kuwakamata majambazi, alafu mdogo wetu wa mwisho atakuwa ni dokta. Tukiumia tu anatutibu. Kaka Nuhu, haona ndugu zako wangapi hapo umewataja? Wanne, huyu wa kiume alafu wa kike wawili, alafu wa mwisho wa kiume. Jumla tunakuwa watano. Kwa hiyo niingie leba moja, nitoke nirudi tena mbili, nitoke nirudi tena tatu, niingie nitoke alafu niende tena ya mwisho ya nne. Si ndio? Au umalize na mapacha wawili wa mwisho eti? Akauliza tena Nuhu. Hey! Ndio bana. Kwani shida nini? Si babangu anaweka? No, aliita mama Amari na kuzama ndani. Ni ma ice cream tena mnalishana. Si Amari katoka tu sasa hivi hapa jamani na kopo la ice cream. Mbona mnataka kunitesea mwanangu? Mama Amari alienda na kumnyang'anya Soren ile ice cream. Zingine ziko wapi? Soren alibaki kimya pamoja na Nuhu. Soren, nakuuliza. Alisisitiza mama Amari. Nuhu kaficha chini ya uvungu. Haya, ina maleta. Mama Ali alitoa amri hiyo na Nuhu akawa ameshuka chini ya kitanda kisha kama amezitoa na kumpatia. Soreni, nikikukuta unakula ice cream, narudia tena, nikikukuta unakula ice cream huna bahati. Mimi sio Amari, usinifanyie masiara hata kidogo. Na wewe inuka hapo, twende huku ukafue nguo zako huko. Nuhu aliinuka na kuondoka huku mama Amari akiwa anamfuata nyuma. Soreni alianza kuweka mikono yake usoni ili alie na mama Amari alizama ndani. Unataka kulia eh? Lia uone kama sikuzibui sasa hivi hapa. Huna unachokula kuanzia juzi usiku ni kusumbua tu watu na ice cream hapa. Yaani ni kukuta unakula ndo utajua kwamba na roho mbaya kiasi gani. Mama Amari alimaliza kumchimba biti kisha akawa ameinama uvunguni na kutizama kama kuna kilichokumbakia. Alafu shusha na wewe pia miguu yako hapa uende nje huko kule ukamsaidia huyo mleta ice cream kwako kufua kule, na kazi za kupasi hapa manguo mimi. Swareni alishuka na mama Amari alibaki kwa anamcheka tu kwani alikuwa ameogopa kweli kweli. Da Swareni, mbona umetoka nje? Mama kanifukuza. Kakufukuza? Kwa nini? Umefanyaje? Twende ndani hapo. Sitaki na singi, namsubiri Amari nimwambie. Da Swareni bana, kama mtoto. Bibi yangu ni mkali. Hujamkuta siku akiwa anamgombeza baba hapa. Nakwambia baba anakuwaga na nywaga kama kikuku kilichokumenyeshewa na mvua. Hapo kwa bibi huna wa kumsemea ise, labda kama tutampata babu. Alijibu no. Kaa hapo. Usimame sana sasa. Swareni aliketi na muda huo huo mama Amari alikuja nje akiwa na chakula na kuweka pembeni ya Swareni. Nikiingia ndani nikitoka akiwa kimeisha hicho. Tena mwenyewe. Swareni alitikisa kichwa tu ishara ya ndio, kisha kama amechukua chakula kile na kuweka mapajani mwake. Kula na kalaka, mimi nafua hizi socks hapa zangu na vest hapa chap na rudi zetu tulize ndani. Haya, alijibu Swareni na kuanza kula. Kaka Nuhu. Kesho utanibia ice cream eh? Akauliza Swareni. Awe usijali, kula hapo, kesho nitafanya maarifa ice cream lazima mdogo wangu ale. Wow, ngoja basi nile haraka haraka. Eti kaka Nuhu, dada Swareni. Sasa majina gani watu wanaanza kuitana jamani? Alijiuliza mama Amari aliyekuwa anacheka tu kisha kama amefunga mlango ambao alikuwa ameuacha wazi ili kuwasikiliza. Upande mwingine wa simulizi, Carolina, kwa kweli siamini kama leo eti umekuja kuwa msaada kwangu, nitafurahi sana. Usijali, wewe na Amari tayari mna mtoto, siwezi kuruhusu mtoto wenu alelewe na mzazi wa upande mmoja wakati ni nyote mpai. Alizungumza Carolina akiwa yuko nje ya gari lake pembeni tu mwa nyumba ya Mr. J. Na huyu ni nani tena? Akauliza Mr. J, na muda huo huo Amari alikuwa amewasili na kuwaona. Hawa wanawake aliwapita na kuzama ndani. Amari huyo? Ya, najua ni yeye. Jenny, oh, Jenisi, usisahau kufanya yale ambayo nimekwambia leo. Au usijali Caroline. Umejitoa pakubwa sana kwa ajili yangu.
Hapa palipobakia nitamalizia tu, kuwa na imani na mimi. Alijibu Janice na kumwaga Carolina kisha kama elekea naye ndani. Janice, tulikuwa tunakusubiria wewe hapa bana kama mama yake na Soreni. Amari ameleta hapa ombi la kumwoa Soreni wiki ijayo. Hapana, haiwezekani. Alilopoka Janice haraka haraka tena bila hata kufikiria kabisa. Nini hiyo? Aliuliza Mr. J akiwa anainuka na kujifanya kwamba anamshangaa. Namaanisha kwamba ni mapema sana, siwezi kumruhusu Amari amuoe binti yangu mapema hivyo. Lakini mwanao tayari ana mimba. Unadhani kwamba ukimkatalia tutampeleka wapi binti mwenye mimba? Akauliza Mr. J huku akinafiki tu yaonekana anamfuata Janice na kwenda kumshika mkono. Najua kile kinatokea haraka sana ndio kuchanganya, lakini hatuna budi kumwacha Soreni aende kwa Amari. Wote tulikuwa tunatamani sana mjukuu, sasa baada ya sisi kushindwa kumpata mtoto hivyo ni kama vile Amari ametusaidia ndoto zetu. Mr. J alienda kumkalisha Janice aliyekuwa ameona kama sofa ni la moto, kwani hapakuwa panakalika kwa amani kabisa. Amari mpaka muda huo hakuelewa kwa nini Mr. J alikuwa anamuita kwake, lakini kitu ambacho alikuwa na uhakika nacho ni kuwa Mr. J anajua vingi hata vile ambavyo yeye alikuwa anahisi kwamba hajui. Mr. Paul naye alikuwa yuko nje ya nyumba ya Mr. J akiwa anamsubiria Amari atoke ili ale naye sahani moja, akiamini kwamba amemchukulia mwanamke wake. Aliandaa rungu kubwa tu kiasi akimngojea Amari. Mwishowe uvumilivu wake ulizaa matunda, lakini hayakuwa na faida, kwani Amari alipanda gari moja akiwa na Mr. J na kutoka pale. Mr. Paul ndo wakati mwafaka wa kuweza kuzungumza na Janice sasa, hivyo alishuka kwenye gari na mbio mbio akaelekea katika nyumba ya Mr. J. Nimesema nipishe niingie ndani, kwa nini mimi mgeni? Ilikuwa ni sauti kali ya Lita akigomba nje ya hoteli anayoishi Mr. Paul akihitaji kuruhusiwa aingie ndani. Madam, ungemsubiria tu Mr. Paul aje mwenyewe, alafu pia hili ni eneo la kibiashara, tunaomba ukae mbali kidogo, tofauti na hivyo itabidi tuchukue hatua nyingine za kisheria. Rita alituliza fujo zake na kubaki akimtizama. Either ukae kwa pale umsubiri au uondoke. Kwa eneo hili haturuhusu mtu kusimama. Rita aliokota pochi yake iliyokuwa imedondosha chini kitambo tu na alipokuwa ameanza vurugu yake. Upande mwingine wa simulizi. Ndio, lazima hii ndoa itafungwa tu kwa haraka kwa sababu Sorena ana mimba. Ana mimba? Aliamaki Carolina. Ndio, Sorena ni mjamzito, alijibu Janice. Janice, umewezaje kuruhusu hilo? Unadhani kwamba itakuwa ni rahisi tena kuweza kumwacha Amari mbali na Soren? Nilijaribu hivyo kipindi cha nyuma wewe ulipokuwa mjamzito na ilishindikana. Ningefanya sitaisha tokea na nimekuja kujua kwamba wana mahusiano, Soren ni mjamzito tayari. Alijitetea Janice. Hakuna namna zaidi ya Soren kupoteza hicho alichokuwa nacho. Kama unamhitaji Amari, ni lazima mimba ya Soren itoke. Sijakuelewa sijui, alijibu Janice. Hujaelewa nini? Nimesema hivi, sitamruhusu mwanamke mwingine yote abebe mimba ya Amari tena. Hiyo mimba ya Soren lazima itoke, kama ni ngumu basi hata yeye mwenyewe atoke kabisa duniani. Carolina alikata simu kwa ghadhabu akiwa anapiga ukunga na kuanza kuvunja vunja vitu vilivyokuwa ndani kwake. Mimba ya Soren itoke? Anamaanisha nini huyo? Alibaki anajiuliza Janice. Janice, unaweza ukaniambia mtoto gani ambaye wewe na Amari mnaye? Janice alishtuka kwa kugeuka nyuma na alikuwa ni Mr. Paul. Hakumjibu kitu zaidi ya kutaka kuondoka na Mr. Paul akamwahi na kumshika mkono wake. Yale yote uliokuwa ukiniambia ya kwamba tunatakiwa kuweza kumtumia Amari na wewe uwe na mahusiano naye, kumbe ilikuwa ni kunizubaisha tu, si ndio? Naomba utoke chumbani. Mr. J atarudi muda si mrefu. Nani ambaye anajali kuhusu Mr. J? Akauliza Mr. Paul na kuchukua picha ya Mr. J ambaye ilikuwa iko pembeni tu ya meza na kuipasua chini kwa nguvu. Uliniambia mume na mwanao wote walifariki kwa ajali na wewe ndiye ambaye umebaki ukiwa uko hai, ulidanganya, si ndio? Ndio. Nini? Nimejibu ndio, alafu naomba tusipotezeane muda. Mume wangu na mwanangu wote wako hai na sasa hivi nataka kuirejesha familia yangu. Janice, nimekaa nawe kwa zaidi ya miaka 10 na nimekaa mbali na mwanangu pamoja na mume wangu kwa zaidi ya miaka hiyo hiyo. Sitaki tena kupoteza hata siku moja kuwa mbali nao. And Mr. Paul, usione mimi ni mjinga kama Rita. Una watoto wawili na mke na unaendaga kuitembelea familia yako kila unapokuwa unapata likizo. Huendi kwa mama yako kwa sababu mama yako tayari ni marehemu. Kama unavyopambania familia yako, na mimi pia nipo katika harakati za kupambania familia yangu vile vile. Halafu toka nje. Janice alikwenda kumsukuma nje na kufunga mlango. Mshenzi huyu. Anataka kunichanganya wakati kichwa changu chenyewe kipo katika hali ya kuchanganyikiwa tayari. Alienda kukuta frame ilikuwa imepasuliwa na hapo aliweza kuona kulikuwa kuna picha nyuma ya picha. Picha gani? Alivuta ili kuweza kutizama na alishtuka kweli kweli baada ya kuona picha mama yake mkwe, Mama Amari, akiwa na Mr. J katika pozi zito la kimahaba. Alitoa simu yake na kuwasha tochi vizuri ili aitazame ile picha kwa makini. Wewe bibi yake na huyu, na huyu hapa ni Mr. J kipindi akiwa ni kijana. Ina maana kwamba inamaanisha Amari kwamba Mr. J ni baba yake na Amari na ndo baba yake na Swareni. Jenice alicheka kicheko mfululizo na sasa alikuwa ana uhakika hakutakuwa na ndoa tena baina ya Swareni na Amari, kwani ni ndugu. Alimpigia simu Bibi Nuhu na haikuweza kupokelewa. Alipiga picha ile picha na kisha kama irudisha kila kitu vizuri huku akiwa anapanga mipango yake kichwani afanyaje bomu hilo baada ya kulizindua. Mr. J alirudi ndani na habari mpya. Kesho mchana Soren na Amari wataoana. Alimjibu kidharau kabisa. Mchana eh? Sawa, nitakuwa na zawadi kwa ajili yao wote wawili. Umeshaalika watu? Mr. J alimshangaa kidogo Jenice na tabia yake. Usijali, hiyo itakuwa ni kazi ya mimi mama yake Swareni. Nitahakikisha kwamba watu wote wanaotuzunguka na kutufahamu wanahudhuria katika harusi hiyo kabambe kweli kweli. Jenice akaondoka na Mr. J alikuwa amehisi kwamba kuna kitu hakipo sawa. Kitu gani unataka kufanya? Unadhani kwamba utazuia ndoa baina ya Amari na Swareni? Hapana, hapana Janice, siwezi kabisa kuzuia furaha ya binti yangu mimi. Sitaruhusu yoyote yule amnyime furaha binti yangu wa pekee. Bana Sema sawa, ngoja tuone muziki unaishia wapi. Wakati Mr. J akiwa anakula kiapo hicho na hakuna aliyekuwa ameweza kutenganisha ndoa baina ya Soren na Amari, Amari alikuwa amefika nyumbani na kumkuta Soren akiwa amekaa nje akiwa na Nuhu. Makubwa. Kaka na dada mmekaa nje bila hata ice cream. Haya, naenda kulala eh. Nuru aliaga na kutaka kuondoka. Nuhu, naam. Kesho hutaenda shule. Kwa nini? Mimi na Soren kesho tunafunga ndoa. Ha? Alichema mdomo kwa mshangao na ndivyo ilivyokuwa kwa Soren. Soren, kesho tunafunga ndoa. Amali alimgeukia sasa Soren na kwenda kumkumbatia. Soren! Ilisikika sauti kubwa ya Samra kutoka katika nyumba yake akiwa anakuja mbio mbio. Wi wi, kesho unaolewa, inatakiwa kuamka mapema zaidi. Alifika Samra na kumshika Soren mkono kisha kama ameanza kumzungusha. Taratibu basi jamani, na mimba huyo, aliomba Amari na kujaribu kuwasimamisha. Mmemfahamu? Naweza nikaja kufuata taarifa hizo kesho. Sitaki unitumie kwenye simu, alizungumza mamake na Amari. Ndio, tena una bahati sana na imekuwa ni rahisi kumpata kwa sababu ni mtu tajiri kidogo, alijibiwa hivyo. Asante na shukuru, alijibu mama Amari na kukata simu. Sasa alikuwa ametoka chumbani kwake na kwenda kusikiliza yapi yaliyokuwa yamejiri huko nje. Bibi, kesho dada Soren na baba wanaoana. Kweli? Akauliza mama Amari kwa mshangao sana. Ndio, alijibu Amari. Nilijua kwamba mtakwenda kuoana lakini sikutegemea kama ni haraka namna hii. Hata hivyo ndoa imekuja siku sahihi. Nina zawadi kubwa sana kwa ajili yako Amari. Zawadi ambayo ulikuwa unaisubiri kwa muda mrefu sana. Kesho nitakupatia na kufanya ukamilishe furaha yako. Uwepo wenu katika maisha yangu tayari ni furaha tosha sana mama. Haya jamani, watu tuwahi kwenda kulala, kesho tunapaswa kuamka mapema eh. Samra alimbusu Swareni na kuhakikishia kesho asubuhi utakuta ice cream ya kwanza kupitia mdomoni mwako inatoka katika mikono yangu mimi. Samra alimnongoneza na kumkonyeza kisha kaondoka. Baba, mimi leo nalala na Swareni. Wewe mtoto unawazimwe. Mkubwa hivyo unalala na mwanamke? Leo yenyewe ni sikukute chumbani kwa bibi yako na ukalale chumbani kwako. Bwana nataka nilale na Swareni. Ndio, hata mimi nataka nilale na Nuhu. Akazungumza Swareni. Baada ya saa moja Nuru alikuwa ameshapitwa na usingizi mzito tu. Hapo Swareni alimtoa tumboni kwake alipokuwa amemlalia na kumtengenezea mazingira mazuri ya kulala. Yaani ndo unaingia ndani sasa saba kasoro. Nuhu hakuwahi kulala. Alijibu Swareni na kwenda kumkumbatia Amara ambaye alikuwa amenyoosha mikono yake akiwa anasubiria kumbatio lake. Oh, sijakumbatia siku nyingi ujue. Alijibu Swareni kidogo na Amara kama amevuta kitu kutoka mfukoni mwake na kumpatia Swareni. Wow, ice cream eh? Ndio natakiwa ndogo ndogo hizi, sio yale makubwa makubwa. Asante, alijibu Swareni na kuanza kumenya. Swareni aliita Amari na kuketi kitandani kisha kama amemkarisha Swareni pembeni yake tu. Kesho tunaenda kuanza maisha mapya ya mke na mume. Usizani kwamba yatakuwa ni maisha ya raha. Siku zote mimi na madhaifu yangu, nawe pia utakuwa na yako pia. Cha muhimu zingatia subira tu. Siwezi kuwa mwema kwako kila siku. Ipo siku huenda nikateleza au wewe ukateleza. Tunahitaji subira na kusameheana. Kitu cha muhimu zaidi Swareni, sitamani uwe kama Jenice. Sitamani uniumize wala sitarajii kupata maumivu yote yale kimapenzi kutoka kwako. Sitaki kuyalani mapenzi.
Kama nilivyokuwa nimefanya kwa Janice. Sasa mimi natorokaje jamani? Nisipokuwa tu dakika 5 naanza kukutafuta. Wala usije ukafanya hivyo kwa sababu sitakusamehe. Mimi pa kutorokea penyewe ni wapi zaidi ya kwako? Sina kwingine Amari wangu. Amari alicheka tuna kumbusi shingoni. Vipi, hunipi kidogo nionje ice cream ya mtoto? Palipambazuka asubuhi na mapema, na siku hiyo ilikuwa imengojewa kwa hamu, tayari ilikuwa imeshafika, huku watu wakibaki wanahesabu masaa machache kabla ya ndoa. Mr. J alibaki akiwa anamtizama Janice ambaye alikuwa akichakalika kuwapatia maelekezo watu baadhi namna ya kupamba ukumbi na kuandaa mazingira safi kwa ajili ya chakula, vinywaji na mengineyo yatakayoendelea kwa baadaye. Una kadi gani uliokuwa umeificha Janice na una mpango wa kuweza kuionyesha muda wa ndoa? Kipi unacho? Mr. J alibaki anajiuliza huku akijaribu kuchekecha kichwa chake. Niende hapa kuchagua magauni, kuna mahali naenda, nitawahi kurudi bado saa 5 sasa hivi. Mama Amari alimwacha Soren Samra pamoja na Nuhu. Da Soren hakikisha kwamba uchague nguo ya kubana tumbo, alisema. Usijali nitafanya hivyo, alijibiwa Nuhu na Soren. Swale, nilipiga kelele Samra na kumuita Soren ambaye alitizama gauni alilokuwa ameliona. Wahudumu ilibidi wavumilie tu hizo kelele kwani walikuwa ni wateja wa VVIP. Ilikuwa ni gauni zuri la harusi lenye rangi ya pinki. Wow, da Soren hilo zuri. Mhudumu alisogea na kuanza kumuelezea limeundwa mwaka gani, limeundwa na nani na kwa kutumia matirio gani. Wakati yeye akiwa yuko upande huo, Ramso na Amari walikuwa wako sehemu nyingine wakichagua suti nzuri sana. Da, senyewe kweli Mungu hashindwi jambo nye, akazungumza Ramso. Kivipi? Yaani jana nimeshindia nguo za 5,000 leo na Vertex Sudo. Aise baba. Hey. Shida yako ni Mswahili sana rafiki yangu. Asemi wewe uzungu na utolea wapi? Aliuliza Ramso. Amari aliishia kucheka tu. Mr. J, ndoa ni saa ngapi? Akauliza Janice. Kwani ni kadi gani ambayo umebaki nayo hadi sasa hivi Jenny? Jenny? Kumbe unafahamu kila kitu, hata ile siku uliponiita Jenny na kukana ulikuwa unafahamu kwamba mimi na Amari ni mke na mume. Nimekuuliza swali moja tu, ni kadi gani uliyobaki nayo mkononi mwako? Ni kisu. Usijali, bado masaa machache tu na karata yangu ya kisu itakata kila upande. Janice alitaka kuondoka na Mr. J amemshika mkono kwa kumvuta. Ukijaribu kuharibu ndoa ya mtoto wangu siku ya leo, na kuhakikishia nitaharibu maisha yako yote yaliyobakia duniani. Oh Mungu wangu, umenitisha. Sikia wewe, hizo ni kelele za chula, hazimnyimi tembo kunywa maji. Kama hutaki kudhalilika kwa binti yako, basi kila kitu kiailishwe. Usipoweza kufanya hivyo, na mimi pia sitaacha. Janice aliondoka zake na sasa aliamua kama ni mbaya basi ache iwe mbaya. Upande mwingine wa simulizi, mama alikuwa ametoka katika ofisi alikuwa amekwenda jana akiwa na makaratasi yake mkononi, huku akionekana kuchoka hadi kutembea. Aliyakumbuka yote aliyokuwa ameambiwa akiwa yuko ndani ya ofisi. Simu yake iliita, alikuwa ni Jenny. Alipokea kivivu sana. Halo? Jamani mama mkwe, mbona umechoka haraka hivyo wakati hata shughuli haijaanza? Anyway, nina zawadi kwa ajili yako. Ila kiukweli sio zawadi yako tu, ni zawadi ya kila mtu ambaye atahudhuria siku ya leo ya harusi, lakini nimeamua wewe uwe ni wa kwanza. Uko wapi? Nikufuate hapo kwa sababu nimeshampata babake na Amari. Wakati mama Amari akila vitisho vya hatari, huku upande mwingine Soren alikuwa ni mwingi wa furaha kwa kuzidi kujaribu magauni ya harusi ambayo alikuwa akichaguliwa na Nuhu pamoja na Samra. Simu yake iliita, alikuwa ni Amari. Hai, vipi ushapata gauni? Akauliza Amari akiwa anajitazama kwenye kioo. Ndio, ila hapa sasa kuna mawili, moja la pinki, jingine ni jeupe. Naweza nichukue lipi? Wewe utanoga kwenye pinki. Hebu upige picha hapo nitumie. Okay. Soren aliita Amari kwa sauti ya utulivu sana. Be, nakupenda mke wangu. Nakupenda pia Amari. Haya, nitumie picha. Soren alikata simu kwa kijichekesha na kuomba apigwe picha na Samra kisha mtumie Amari. Akiwa anageuka alimuona mama yake mkwe aliyefika akiwa mwingi wa mawazo, ila alipomuona anamtizama alianza kujichekesha. Soren, tunaweza kutoka nje tukazungumza kidogo? Aliuliza mama Amari, na Soren alimuomba akavue nguo ya watu kisha mfuate. Geuka kwanza nikupige sasa. Soren aligeuka, ila macho yake yalikuwa yapo kwa mama Amari aliyekuwa ameshatambua kwamba kuna shida. Amari alikuwa ametizama ile picha aliyokuwa ametumiwa kwenye simu yake. Unamtizama nani kwa mashaka hivyo? Akauliza Amari, lakini hakujibiwa kwa zaidi ya dakika moja, na mwishowe aliamua kupiga simu. Halo Shem.
Soren katoka hapa kidogo na mama na sisi ndo tunajiandaa pa kuondoka. Ah, achukue hilo hilo la pinki ndo ambalo limemkaa vizuri. Sawa. Nuhu alita Samra akitazama alipomuona Nuhu awali na hakumuona tena. Mtu amekuwa kama ruba ise kwa Swareni. Yaani hapo usikute kawafuata. Swareni, hii ni aibu. Na Jeni kasema kama mtafika harusini basi atamwambia kila mtu kwamba wewe na Amari ni mtu na kaka yake. Tafadhali nifichie aibu hii. Alizungumza mama Amari na kumwacha Swareni akiwa katika hali ya kutokujua afanye maamuzi gani. Bana Pabaya hapo. Pabaya kweli kweli. Mama Amari aliondoka na kumwacha Soren akiwa bado hajui afanye nini. Alibaki akiwa ameketi tu na message ilikuwa imeingia muda huo kwenye simu yake. Alifungua kutizama japo kwa taabu sana, na ilikuwa ni picha iliyokuwa ametumiwa na Jenice. Alitazama na ilikuwa ni babake enzi za ujana wake akiwa pamoja na mama Amari. Soren ndo alizidi kupoteza matumaini kabisa baada ya kudhani kwamba siku hiyo itakuwa ni siku ya furaha kwake. Alibaki akiwa analia tu akiwa ameshika tumbo lake. Mwishowe alifanya maamuzi aliyohisi kwamba ni sahihi kwake, akainuka. Wewe ndo ambaye ulikuwa unafundwa au? Akauliza Samra baada ya Soren kurudi. Lazima niambie matatizo ya mume wangu mtarajiwa wewe. Akajibu Soren huku ananichekesha. Amari kachagua la pinki. Alijibu Samra na kumpatia simu yake. Wao, yuko wapi Nu? Akauliza Soren. Niko hapa, nenda toilet kidogo. Nu alikuwa ameingia ndani baada ya kukosekanika kwa muda kidogo na yeye. Kama tumeshamaliza jamani, tuondokeni. Nimemiss Amari. Alijikomba Swareni. Alicheka Samra, ila haikuwa hivyo kwa Nuhu aliyekuwa amepindisha tu mdomo wake kidogo, ishara ya kicheko, na kuacha huko akamtazama Swareni. Walifika katika nyumba yao na Swareni alikuwa ameshangaa baada ya kumkuta Jenice. Oh, mdogo wake na Amari umefika? Usitaki kuniambia kwamba bado unataka kuzalilishwa mbele za watu wote hawa, si ndio? Swareni akawa amempita na kumfuata babake ambaye alikuwa akiwatizama tu. Baba alimuita na kumfuata kisha akawa amemkumbatia, na hapo alishindwa kujizuia na kujikuta machozi yakimtoka tu. Amekwambia nini huyo Lafa? Swareni alijitoka babake kisha akamuuliza, hivi kweli kwamba una mtoto mwingine tofauti na mimi? Hizo habari wewe umezijulia wapi? Ni kweli baba? Akauliza Swareni akiwa anasisitiza. Ni kweli na mtoto mwingine wa kiume, lakini bado sijafahamu ni nani, ila muda sio mrefu nitamfahamu kakaako. Swareni akarudi tu mwilini kwa babake na kumkumbatia. Swareni, asa unalia nini sasa jamani, eh? Au hutaki kuwa na ndugu wewe, ulitaka tuwe mwenyewe? Aliuliza Mr. J akimcheka binti yake, ila hakufahamu maana halisi ya swali la binti yake. Mr. J alimtazama Jenice akijiuliza habari hizo amezipata wapi. Upande mwingine wa simulizi, Mr. Paul alipomuona Lita alifunga breki na kutaka kugeuza njia, ila tayari alikuwa ameshaonekana. Haya, kimbia tu kama unavyonikimbiaga. Hapana, nikasema kwamba mimi nakukimbia. Aliuliza Mr. Paul akiwa anajikaza na kumuelekea. Kwa hiyo wewe na Jenice wote mliona kwamba mimi ni mdoli wenu wa kunitumia tu ili muweze kukamilisha malengo yenu, si ndio? Akauliza Rita. Leo niko busy sana kwa ajili ya maandalizi ya harusi ya Soreni. Kuna kitu nimetumwa na Mr. J ofisini ndo nikawa nimekifuata hapa. Ila naondoka. Vipi wewe? Unafanya nini hapa ikiwa leo hamna kazi? Akauliza Mr. Paul. Nilikufuata kwa sababu unanikimbia. Mr. Paul, nataka kujua utanioa au hutanioa? Aliuliza Rita na kumwacha Mr. Paul kidogo kana mshangaa. Unioe? Akauliza kwa ghadhabu sana Rita. Mr. Paul alimrukia mdomoni na kuanza kumkisi, kwani alikuwa anahisi bado alikuwa ana uhitaji wa Rita katika kukamilisha mambo yake. Purukushani ilianzia hapo ofisini la kuweza kutoana nguo kwa ajili ya kupeana huduma za kimwili kwa muda mfupi tu, ila iliyokuwa imejaa dhambi tele ndani yake. Upande mwingine wa simulizi, Mama Mameli alibaki akiwa anatizama wasifu wa Mr. J mtandaoni na kuthibitisha kabisa ya kwamba ni mume wake, yani ndiye baba yake na Amari. Kwa nini mwanangu hana bahati jamani? Nilitegemea kwamba ameshapata tulizo la moyo wake baada ya miaka mingi kupita, lakini anapata donda la moyo wake ambalo halitaweza kabisa kufutika maishani. Mama Amari aliinua simu yake na kumpigia Sora nambari kwa yuko chumbani kwake, akijitizama tu kwenye kioo na kukumbuka kauli za babake. Alitazama simu yake hiyo na kuipokea. Soren abe, alitikia Soren kwa sauti hafifu. Vipi, umeshafanya maamuzi binti yangu? Najua ni dhambi, lakini hakuna dhambi kubwa kama kuzaa na kakaako. Hatuna jinsi Soren, ila ni kuitoa tu hiyo mimba. Ndio mama, nimefanya maamuzi. Vizuri sana binti yangu. Basi na kupitia hapo twende kwa huyo daktari. Sawa mama. Alijibu Soren na kukata simu yake.
Amari alipiga simu muda ule ule lakini iliita hadi ikawa inakatika Soren, kwani Soren alikuwa ameishia kulia tu. Alifungua drawer yake na kubeba kiasi kidogo cha fedha alichokuwa amekihifadhi ndani yake, hazikuzidi 200,000. Aliacha kila kitu pale hadi simu yake na kutoka zake nje. Soren, wapi naenda? Akauliza Samra. Najiba kwenda kununua ice cream. Ah, ya sawa basi ufanye haraka, watu wa kupodoa hapa wameshafika mwari wangu eh. Sawa, alijibu Soren. Soren, kuna kitu unanificha? Aliuliza Samra na kutenga glasi chini. Hapana, kwa nini? Umezungumza nini na mamake na Amari? Hauko sawa kabisa kuanzia pale, ni kama vile una mawazo sana. Hamna, kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo hofu yangu inazidi kupanda. Akajibu Soren na simu ya Samra ikaita. Soren alimchoropoa hapo hapo. Soren aliita baada ya kuitoa kwenye pochi na kuona alikuwa ni Amari. Halo? Upo na Soren hapo? Ndio, ila ameondoka muda huu. Ana shida gani? Mbona nampigia simu zangu apokee na sio kawaida yake kukaa mbali na simu? Atakuwa ameisahau tu simu hiyo. Leo pilika pilika ni kibao kweli yani. Hebu naomba ufanye mpango nizungumze naye. Nadhani kwamba atakuwa na shida huyo. Haya, kata simu basi, nikimpata nitakupigia. Sawa, nashukuru. Kuna nini? Akauliza Ramso. Soren apokee simu zangu. Ni maajabu eh? Aliuliza Amari akiwa katika duka la pete akiwa anachagua. Usikute ameshaanza kukuogopa hizo. Unajua kuna kauoga fulani hivi kanakujaga kwa ghafla tu. Hapana, hata mimi sijihisi sawa kabisa, ni kama vile nina hofu. Hebu ngoja. Alipiga simu kwa mama yake nayo haikupokelewa. Eh? Nini? Mamangu naye pia apokee simu. Tulia bwana, hebu acha kujipa mawazo hayo. Wanawake wana mambo mengi sana bwana leo eh. Shughuli ni nyingi, ila tu ni vile mimi nimependa pete hizi hapa. Upande mwingine wa simulizi, hakikisha picha zinakuwa kubwa haswa, yani hata kama mtu yuko nje basi awe na uwezo wa kuziona. Caroline alitoa kazi kwa wapiga picha baada ya kupata taarifa za Soren na Amari kwamba alikuwa ni mtu na kaka yake, kwa kutumia picha ya mamake na Amari ikiwa pamoja na Mr. J. Alimtaka Janice asimwambie mtu mwingine taarifa zile na zibaki kwa siri baina yao tu ili wawazalilishe mbele za umati wa watu. Alitoa picha ya Mr. J akiwa na mamake wa Amari, kisha Mr. J akiwa na mamake na Soren, kisha picha ya Soren na mamake wakiwa pamoja, alafu picha ya Amari na mamake na pia wakiwa pamoja, na mwishowe ilitolewa picha moja ya Amari na Soren. Sasa zikawa zimekwenda kuprintiwa kwa ajili ya kuzikuza. Sikutegemea kama ingelikuwa rahisi hivi, alizungumza Prince Oscar. Nilikwambia sijawahi kufeli katika jambo langu lolote lile. Na miungu mikali sana. Unaona jinsi ilivyosaidia hii? Alijisifia Carolina na kugonga cheers na Prince Oscar. Vipi kuhusu Janice? Janice ana nini? Hana nafasi ya kuwa na Amari kwa sababu yeye ni mamake na Amari. Sasa sijui kama umeelewa hiyo. Yaani nadhani kwamba tunapaswa kuweza kuongeza picha ya zaidi ya Janice na Amari, kisha Janice na Mr. J, au unasema ajabu? Carolina, yani huu mchezo ulikuwa unapaswa kuisha mapema sana kwa kweli. Yaani sijui kwa nini sikukufahamu kabla wewe. Usijali, anapokuwa Caroline hakujai kabisa kuharibika kitu. Alijisifia Caroline na kugonga cheers kwa furaha sana. Upande mwingine wa simulizi, Mama Amari alikuwa amefika wa kwanza hospitali huko akiwa anamsubiri Soren. Soren alishuka ndani ya taksi baada ya kujishauri kwa muda kidogo. Alilipia fedha ya taksi na kushangaa akishikwa mkono. Aligeuka alikutana na Nuhu. Nuhu, umefuata nini huko? Ni bora kuondoka kuliko kuitoa hiyo mimba. Babangu huenda atakusamehe kwa kuwa ulimtoroka siku ya harusi, lakini hawezi kusamehe kwa kumulia mwanae hata kama kweli nyinyi ni ndugu. Mungu hawezi kukuhukumu kwa hili kwa sababu hamkutambua. Soren alibaki kana mtizama Nuhu kwa machozi akiwa anamtoka. Alimvuta na kumkumbatia kwa akizidi kulia. Mama alizama ndani ya hospitali kumsubiri Soren huko akiwa anatetemeka kweli kweli. Alijituliza na alipita dokta mmoja. Vipi, ndo wewe? Hapana, bora aje namsubiri hapa. Mfanye haraka, nakaribia kuachia shift ya watu hapa. Sawa dokta. Advance iko wapi? Akauliza dokta huko akiwa anamsogelea na kutizama kama kuna mfanyakazi mwenzake alikuwa anamuona. Upande mwingine wa simulizi, Amari aliingia ndani ya nyumba ya Mr. J na alibaki masaa mawili tu kabla ya shughuli kuanza. Oh, kijana wangu huyo. Mr. J alikwenda kumkumbatia Amari huku akiwa anamgonga mgongoni. Huyu kaenda kununua ice cream gani jamani, na simu kaacha muda wote huo? Uko nako upande wa Mama Amari alikuwa ameshasubiri zaidi ya lisaa na kila kipiga simu haikuwa inapokelewa kwani ilikuwa iko mkononi mwa Samra. Samra aliita Mr. J akiwa anamshtua Samra ambaye alikuwa amekuja mbio mbio. Uliniambia swali yuko ndani kwake ameanza kupambwa, si ndio? Ndio baba, alijibu Samra. Basi Amari anataka kumuona ila usiruhusu hilo litokee.
Ah, Mr. J, mbona unanigeuka tena? Si nimekuomba kabisa hapa kwa heshima zote mzee wangu. Usiruhusu litokee, ikiwezekana hata kuongea kwa simu asiongee. Alikazia Mr. J. Usijali kwa sababu hata simu pia nimemnyang'anya, alijibu Samra na kuonyesha simu. Ah, I say. Lakini Samra, mimi nimehangaika kupiga simu muda wote, kumbe unayo wewe, lakini rafiki yangu na hata upokei. Aliuliza Amari na Samra alijichekea tu kisha kameondoka. Mungu wangu, Soren kaenda wapi jamani? Hata harudi. Watu wenyewe wa makeup nimewafungia tu ndani ya chumba hii hapa ili kuweza kuwa so jamani. Simu iliita tena na alikuwa ni mamake na Amari. Aliamua kupokea sasa. Hello. Soren, unajua hamna namna unayoweza kukwepa ukweli. We na Amari ni mtu na kaka yake, na hiyo mimba lazima uitoe tu, huwezi kuzaa na kaka yako Soren. Ni aibu kubwa sana hiyo. Mama alilopoka yote bila kujua anayeongea naye ni nani. Halo, Soren, Soren. Halo, alitikia Samra kwa sauti hafifu na akiwa ameshangaa kweli kweli. Sasa Samra, aliuliza mamake na Amari baada ya kusikia sauti ile vizuri. Mwisho alikutana na mama Amari, alimwambia kila kitu Samra. Mungu wangu, kwani sasa ili litokee kwa Soren na Amari jamani? Soren hawezi kuwa hata mende, unadhani kwamba atamuoa huyo mtoto? Unamaanisha nini? Ameshatoroka huyu. Na ametoroka mwenyewe. At least ungeniambia mimi kwanza kabla ya kumwambia yeye, ili huko atakapokuwa amekwenda niende naye. Soren wangu jamani, sijui atakuwa ameenda wapi. Sasa amelelewa hapa, hana ndugu hata mmoja popote pale duniani. Hana anayemfahamu, haijui dunia kwa upande wa pili. Yeye anaamini kila mtu nicho kitamgharimu sana. Aliyazungumza Samra na simu yake iliita. Alikuwa ni Mr. J aliyekuwa amegundua binti yake wala hata hayupo huko chumbani alikokuwa ameambiwa kwamba yupo. Na takiwa nimpate Soren hapa, si kabisa kuwa mwenyewe kwa wakati huu. Dada, aliitwa Soren na konda. Soren alifuta machozi yake na kugeuka akimtizama. Nimekata siti moja tu nikakurudishia chenji. Kwa nini nimekalia ngapi hapa? Akauliza Soren. Mwanao yupo kule nyuma. Mwanangu? Akauliza Soren na kutizama nyuma ya gari, na hapa alimuona Nuhu. Nuhu, umefuata nini huku? Nilikuacha na kukuambia kwamba uende nyumbani, babako hapaswi kabisa kuwa mwenyewe. Hata mdogo wangu hapaswi kuwa mwenyewe. Wewe pia nauli bana. Alijibu Nuhu, na sasa alikuwa ametoka nyuma na kwenda kukaa siti ya pembeni aliyokuwa amekaa Soren. Nuhu, dada nauli. Nakupa na wewe, usinichanganye zaidi. Soren alitoa pesa na kumpatia konda, huku sasa machozi yake akiwa hayazuiliki tena. Unahitaji ice cream? Akauliza Nuhu na kutoa ice cream kisha kama amempatia Soren alikuwa ameisukumia huko. Okay, labda utatumia baadaye. Mama Amari alifika nyumbani kwake akiwa na Samra huku wakishindwa kujua afanyaje. Msijasha tambua sana ni kwamba hayupo, ndo maana alikuwa anapiga simu kama kichaa. Zima simu zote. Samra alizima na kumuuliza mbona friji liko wazi? Nani ambaye atakuwa amefungua na kukuwa na mtu hapa nyumbani? Mama Amari alienda kufunga na kutizama kwa nini friji liko wazi. Mlango ulifunguliwa na alikuwa ameingia ndani Amari akiwa na Mr. J. Samra, Soren yuko wapi? Samra alibaki kinywa tu na Amari alikuwa ameingia ndani zaidi huku akiwa anaita Soren na kwa nguvu kweli kweli. Mama Amari alibaki akiwa anamtizama Mr. J ambaye bado hakubahatika kumuona kutokana na mengi yaliyokuwa kichwani mwake. Samra, kwa nini usituambie tu Soren yuko wapi? Kwa nini haonekaniki? Ni Janice au ni Mr. Pali amemteka? Asimsafanye kachanganyikiwa. Nuhu yuko wapi na yeye? Akauliza Amari akiwa ni kama vile ameshachanganyikiwa tayari. Amari, tunaweza kuongea lakini utulie kwanza. Mr. J aligeuka ili atizame ni sauti ya nani hiyo, mbona kama vile sio ngeni kwake. Alipotizama kwa umakini alibaki ametoa macho yake kweli kweli, na hapo hapo simu yake iliita, alikuwa ni Mr. Haka. Hello Mr. J, kuna habari za kushtusha hapa. Ndio, alijibu huku macho yake yakiwa hapo kwa mama Amari. Mtoto wako ni Amari. Ndio yule ambaye aliyekuwa amemuoa mkeo Janice. Mr. J alijikuta miguu ikiwa inamuisha nguvu na kuketi chini. Amari, Mr. J ni babako. Babangu? Babangu gani bwana? Yaani hapa tunaongelea swala la swali. Amari alitulia na kuuliza, umesema Mr. J ni nani? Ni kama sasa alichokuwa ameambiwa kilikuwa kinaingia sasa katika ufahamu wake wa akili. Wewe na Soren ni mtu na dada yake. Alimaliza Samra na Amari alijikuta akiwa anacheka kisha akasema, mnanitania bwana. Ni uongo bana. Alijiambia Amari na kuuliza tena, mnasema Mr. J ni babangu? Mamake alitikisa kichwa ishara ya ndio. Hapo baadhi ya matukio ya nyuma sasa kuhusu yeye na Mr. J alikuwa ameanza kujirudia. Kukumbuka siku moja Soren alimwambia kwamba majina yetu ya pili yanafanana isipokuwa jina la tatu tu. Amari alipokuwa ametumia la anko wake na Soren alikuwa ametumia la babake. Alikumbuka hata Mr. J siku ile alikuwa amemwambia kwamba nina dume langu kama wewe.
Alifananisha baadhi ya tabia za Mr. J na tabia zake, na hapo alikuwa ameshindwa tena kukataa ukweli aisee. Ya. Noma na nusu. Yuko wapi Swareni? Akauliza Mr. J huku akiwa anainuka kutoka kwenye sofa. Aliguna tu mamake na Amari. Unaweza kunijibu? Ni kama vile nilichanganyikiwa kidogo. Swala la kuhusu Swareni na Amari kuwa ndugu nikajikuta nikiwa nimemwambia Swareni wa kwanza. Ulimwambia Swareni? Akauliza Amari. Jenice alinichanganya zaidi akasema kama Swareni atahudhuria ndoa basi atamwambia kila kitu kwamba nyie ni ndugu. Jenice, no wonder alikuwa akifanya shughuli kwa akionekana mwenye furaha sana, alijibu Mr. J. Kwa nini ukamwambia Swareni mama? At least ungeanza kuniambia mimi wa kwanza kabla ya Swareni, alilalama Amari. Ni kama Jenice alikuwa amenitegea mtego na mimi nikawa nimeingia ndani yake. Alinitishia kuhusu Swareni na hakunitishia kuhusu wewe na nini? Nilimwambia Swareni aje hospitali tutoe mimba. What? Nini? Mr. J na Amari kila mmoja alikuwa amereact kivyake. Mama, ulimwambia Swareni atoe mimba yangu? Akauliza Amari akiwa anamshangaa mama yake. Sikuwa na usiniambie mimi hivyo. Usiniambie mama. Yaani usinijibu mimi hivyo kabisa wewe mwanamke. Amari aliwaka kwa sekunde chache hizi hata hakutaka kutambua ya kwamba huyo aliyekuwa anamuita mwanamke ni mamake mzazi. Yuko wapi Swareni? Na kuapia kama umeenda kumtoa mimba mama, yani kama umeenda kumtoa mimba mama, sitajali kwamba wewe ni nani kwangu, utaozea polisi, haijalishi Swareni ni nani kwangu, hata kama angelikuwa ni mamangu mzazi, as long as ana mtoto wangu tumboni hapaswi kutoa. Yupo hospitali gani? Akauliza Amari. Amari mwana, nimekuuliza yuko hospitali gani? Alifoka kwa sauti kubwa sana ilikuwa imejaa ukali ndani yake. Swareni ametoroka, akajibu Amra. Ametoroka? Ni kama Amari alikuwa ameshangaa na kuuliza kwa pamoja huku hadi sauti yake ikiwa imeshuka sana. Ina maana kwamba inamaanisha nini unaposema kwamba ametoroka Samra? Aliuliza Mr. J. Hakuja katika hospitali ambayo alikuwa anapaswa kwenda kutoa mimba, alijibu Samra, na Amara kama amebaki akicheka kisha kauliza, kwani mmeongea nini? Mbona kama vile siwaelewi mwenzenu? Jenice ndicho ambacho alichokuwa nakitaka na hatimaye amefanikisha matakwa yake. Yaani wanawake sio na akili gani nyinyi? Umeshatambua mimi ni baba yake Amari. Kwa nini sasa usingekuja kuzungumza na mimi? Eh? Wewe una uhakika gani kwamba Swareni ni mtoto wangu? Aliuliza Mr. J. Mr. J, Swareni ni mwanao? Aliuliza Amari. Ndio, ni kama binti yangu lakini sio binti yangu wa kumzaa. Wakati nimekuja mjini hapa kutafuta maisha basi nikutana mama yake Swareni na alikuwa ni rafiki yangu sana kiasi kwamba watu wa kazini walihisi kwamba tuna mahusiano. Maisha yalipokuwa yameanza kuwa mazuri nikawa nimerudi kijijini kwenda kumchukua mama yako, lakini naye pia sikuweza kumkuta. Nikarejea zangu mjini nikizidi kuwatafuta na mwaka mmoja baadaye mama yake na Swareni alibeba mimba ya mwanaume ambaye ni mume wa mtu. Kazini alitambua kwamba ana mimba na alikuwa anataka kwenda kujiua kwa kuwa hakufahamu kama huyo mwanaume ni mume wa mtu, na ili aweze kuificha tu fedheha ya yeye kuwa mjamzito, nilienda kwa nimkuta kama amejininginiza kwenye kitanzi, nilimwahi na kumuokoa. Alinilaumu sana kwa nini nimefanya hivyo, ila nilikubaliana na yeye kwamba nitamuoa na hakuna mtu atakayeweza kufahamu kwamba mimba aliyokuwa nayo si ya kwangu. Na ndivyo tukawa tumeishi kwa miaka yote hadi alipokuwa amepata ajali na kufariki. Hatukuweza kubahatika kuwa na mtoto, na ahadi yangu ya Swale ni kuwa ni mwanangu pasina wengine kuweza kujua si binti yangu. Inaishi mpaka leo hii. Hata Swale mwenyewe hajui kama mimi sio babake. Mr. J alimalizia stori yake iliyokuwa imewashangaza watu pale ndani. Oh Mungu wangu, nimefanya nini mimi? Alianza kujilalamisha pale mama Amari. Mama, sikuwahi kukuvunjia heshima hata mara moja na sikuwahi kuambia kwamba nakuchukia au najuta wewe kwa mama yangu, lakini kwa hili ulilotenda leo, yani kwa hili la kumweka Swale mbali na mimi na kutaka kumtoa mjukuu wako tu katika tumbo lake, hakika mamangu nimekuchukia sana ese. Na sidhani kama nitawahi kuja kusamehe mpaka naingia kaburini, na hata Nuru atakuwa radhi kabisa na wewe. Mimi na Nuhu tutaondoka hapa na kukuacha wewe mwenyewe. Sitaki kabisa kukuvunjia heshima na siwezi kuishi na wewe hali ya kwamba moyo wangu mimi unavuja damu. Nuru yuko wapi? Nahitaji kuondoka naye. Hakupata jibu kutoka mama yake kama alivyokuwa ametegemea. Samra, Nuru yuko wapi? Mimi sifahamu. Haufahamu? Msitaki kuniambia kwamba Nuru katoroka na Swaleni? Akauliza Amari. Hapana, sidhani, alijibu mama Amari. Hudhani nini wakati anaona kila alipo Swaleni Nuru anakuwa hayuko mbali naye? Hata hatua tatu tu haya. Maneno ya kwamba Swaleni na mimi ni ndugu usije kawa ulikuwa umeyasema na Nuru akawa anasikia. Hapana, nilikuwa mimi na Swaleni tu. Nuru alikuwa na Samra akiwa anaendelea kuchagua nguo. Alijitema mama Amari baada ya kuona kimenuka. Mama samani, ila Nuru nadhani alikuwa amewafuata. Unaona? Unaona? Shit, shit, shit. Amari Alikanyaga kwa hasira kochi kwa kulipiga na mateke kabisa ili kupunguza hasira zake pale. Mnamaanisha Nuru mtoto wa Amari na Jenice? Akauliza Mr. J. Ndio. Soren hawezi kuruhusu amfuate, atakuwa tu yuko pala. Mr. J, Nuru ni mwanangu namtambua vizuri. Kama aliyasikia hayo hawezi kabisa kumwacha Soren aende mwenyewe. Lazima atamfuata tu nyuma nyuma. Na hata rudi hadi Soren atakapokuwa amerudi. Ina maana kwamba nyie hamkuona jamani nilivyokuwa nikipambana na Soren asile ice cream, lakini Nuhu anatoroka hadi shule na kumletea ice cream. Hamkuona kama namna jinsi alivyokuwa anapambana kuingia chumbani mara kwa mara tu kwamba awe karibu na Soren. Yaani mama sijui hata umefanya nini aise. Haya. Wameondoka sasa. Wameondoka, utasherekea. Amari, najua kwamba una hasira ila hupaswi kumwambia mama yako hivyo. Alizungumza Samra. Unataka nimwambie vipi Samra? Nimpe pongezi kwa aliyofanya? Nimpe hongera kwa kuweza kumkimbiza mwanamke ninayempenda na watoto wangu wote? Lakini bado hatuna uhakika kama Nuru kaondoka na Soren, ni hisia zako tu. Leo niliweka ice cream hapa na nilimwambia Nuru ni za mama yake, kila siku awe anakula mbili tu na asizidishe wala hata kumnunulia nyingine. Endapo kama ice cream zitakuwa ziko ndani ya hii friji basi Nuru yupo, ila kama hazipo Nuru kaondoka na Soren. Kwa sababu wakati naweka mama na Soren tayari walikuwa wameshaondoka, na mimi ndo kama nimeletea Nuru mwenyewe kutoka dukani baada ya kung'ang'ania kwamba anataka akae karibu na mdogo wake. Samra na mama Amari walikumbuka namna jinsi alivyokuta friji ilikuwa liko wazi. Huna haja kulifungua mwanangu. Tulikuta likiwa liko wazi na maanisha kwamba Nuru ameondoka na Soren. Unachokisema ni kweli kabisa. Nuru hawezi kumwacha mdogo wake mwenyewe, yote yani makosa yangu. Kama nisingeliingia katika mtego wa Jenice basi kila kitu kingelikuwa kipo vizuri sasa. Na sitakuona katika maisha yangu yote mpaka siku nitakapokuwa nimemwona Nuru pamoja na ndugu yake. Amari alifunga kauli yake na akiwa anaondoka mama yake alizungumza. Kabla hujaondoka nina ombi moja kwa ajili yako. Usiache kuja kunizika pindi nitakapokuwa nimefariki, kwani wewe ni mtu wa ahadi. Basi naomba uniahidi hilo pia Amari. Amari aliondoka na mama yake alikuwa ameketi chini huku akiwa analia kwa nguvu sana. Mr. J bado hakuwa amepata mwafaka kichwani mwake. Yaani swali nilikwambia, nikakwambia na kuambia tena usifanye alichokifanya Jenice. Ukaniahidi lakini bado hujatimiza kile ambacho ulikuwa umeniahidi. Alichokifanya Jenice umeweza kukirudia tena. Nitakapopata watoto wangu na kuapia hutokaa uwatie machoni mwako tena. Amari alikula kiapo hicho akiwa anatembea huku machozi tu yakiwa yanabubujika mashavuni mwake. Upande mwingine wa simulizi, wakati Swale na Nuhu akiwa anashuka ndani ya basi waliokuwa wamepanda, Swale alipamiana na mtu. Samani, usijali, alijibiwa na sauti ya kike, naye alikuwa ni Angel, bidada ambaye ana mimba ya Oscar. Swaleni alishikana mkono na Nuhu, na Nuhu alishauri kwamba wapande gari jingine waingie ndani ndani zaidi ya kijiji ili wakaishi huko. Hapana, tutaishi hapa hapa, alijibu Swaleni na kumtizama Nuhu. Nini, mbona unaangalia hivyo? Akauliza Nuhu. Sijui kwa nini umenifuata na sijui kwa nini nimekubaliana na wewe kwenye hili. Mimi hata sijakufuata wewe, nimemfuata mdogo wangu, alijibu Nuru na wakaishia kucheka tu. Baada ya miaka 5, Nuhu mdogo. Swala alishika mkono na mtoto mdogo na alishia kutabasamu tu, kisha akawa ameinama na kumpapasa mwenyewe huyo aliyekuwa ni bubu. Haya, twende basi kazini kwetu kabla kakako naye pia ameshaenda kazini. Swaleni alipapasa mlango na kuufunga kwa kufuli, kisha kama inama na kuokota kopo dogo pamoja na fimbo ya kutembea, kwani alishakuwa kipofu na tatizo alishaambiwa toka akiwa mjini anahitajika kufanyiwa operation ya haraka kwa ajili ya kuweka macho yake sawa, lakini hakukubaliana nalo na kuhisi hana tatizo katika macho yake. Lakini ndani ya miaka hiyo 5 tayari alikuwa ameshapata upofu na alikuwa inahitajika fedha nyingi sana kwa ajili ya kufanya operation. Swaleni alificha ufunguo pahala alipokuwa anakaa na kumshika mwanae mdogo ambaye naye pia alimpatia jina la Nuhu na si Nuru kama ilivyokuwa inaitwa kaka yake, kisha akamtaka mwanae huyo aweze kumuongoza njia waende pahala ambako Swaleni angeombaomba fedha kwa ajili ya kuweza kujazia pale ambapo Nuru anahifadhi hela za operation kwa ajili yake. Kumbuka huruhusi kumwambia kakako, sawa eh? Nuhu alimbonyeza kidole kidogo hivyo tu, na hiyo ilikuwa ni ishara ya kwamba sawa, kwani alikuwa ameweza kusikilizana na mama yake pamoja na kakake kupitia ishara ambazo walikuwa wanazifahamu wenyewe. Wakati huo Nuru alikuwa anapiga mchaka mchaka katika jengo moja hivi kwa kupandisha zege kwa kusaidiana mafundi ili apate chote kitu cha kuendesha familia yake na kupata hela ya operation. Yaani wewe ni mdogo sana lakini unajituma tofauti na vijana wengine. Hao watajituma tu majukumu yakiwa mengi bona.
Alafu mzee wangu niambia kwamba kuna kazi ya kunyeshea leo majira ya saa 10 hivi, bado ile kazi ipo? Alimuuliza fundi. Ipo usijali. Nitakuruhusu hapa uondoke mapema uende ukajikusanyie na uko riziki pia. Asante sana mzee wangu. Basi ngoja mimi niendelee kupambana hapa. Sawa sawa, pambana. Upande mwingine wa simulizi, Amari naye alikuwa amesimama pembeni ya maiti ya mama yake kama alivyokuwa ametaka siku akifa basi asiache kuja kumzika, naye alifanya hivyo. Amari aliita Mr. J na kwenda kumkumbatia kwa upole sana. Aliacha hii hapa kwa ajili yako. Mr. J alikuwa ametoa barua na kumpatia Amari, alikuwa ameichana bila hata kuisoma wala hata kuifungua, kisha kama ameitupa hapo hapo ndani ya jeneza lake. Alienda pahala na kuketi. Mr. J alikusanya zile karatasi zilizokuwa zimetupwa ndani ya jeneza la mke wake, na ni kama alikuwa ameelewa uchungu wa namna jinsi mwanae alivyokuwa anapitia, kwa namna jinsi alivyokuwa amepambana kuwatafuta watoto wake wote wawili kwa miaka 5 pasina mafanikio yote yale. Jenice alisimama mbali sana na Amari, kwani baada ya tukio lile ni kama vile wamekuwa ni paka na panya. Pahala alipo Amari, Jenice hakuthubutu kusogea kabisa, kwani Amari alimpa onyo endapo kama atamkaribiana naye hatua 5 basi atakuwa yuko mochwari. Wakati yeye akiwa mbali na Amari, fursa hiyo alikuwa ameitumia mastermind Caroline kwa kuwa karibu naye na kujifanya kwamba anaweka juhudi za kuweza kumtafuta Soren na mtoto wake, mtoto wa Amari. Amari alita Caroline na kwenda kumkumbatia Amari ambaye macho yake hayakutoka kwenye jeneza la mama yake licha ya umbali uliopo baina yake na jeneza. Amari alijikuta akiwa analia tu, na Caroline alijitumia wakati ule kuweza kumbembeleza na kuwa karibu yake zaidi, akijifanya rafiki mwema na hana habari na mapenzi tena. Umempata wapi? Nipe location na kuja. Alizungumza Samra na kutimua mbio kumwelekea Amari. Amari, Soren amepatikana. Amari aliinuka na kuuliza wapi? Twende. Niwasindikize jamani? Alijizungumzisha Caroline na kuinuka. Dada wewe sio Amari, usinitibue zaidi. Amari twende. Anapaswa kwenda kwa sababu nitakapompata Soren anapaswa kunipa watoto wangu wote wawili. Na huyu hapa kumbuka ni serikali, hivyo tunaenda naye. Samra alikosa la kuongea na kuanza tu safari ya kuelekea kwenye gari lake, huku Amari akimshika mkono Caroline na wakaenda wote. Tunaishia hapo msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 9 ya Laaniwa Mapenzi iliyotungwa na Bibi Salma Rashid Ramadhani na kusimuliwa nami director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 10 ya simulizi yetu ya Laaniwa Mapenzi, kujua nini kiliendelea. Siao.